Kwa sababu kwa kweli yani kocha alichokifanya leo kwa kweli tunampa credit nyingi sana kwamba atatufikisha mbali, lakini kwa kweli muondolea credit zote. Huwezi kuchezesha viungo watupu kwenye mechi kubwa kama hii ukachezesha viungo watupu, wakina Soa wapo, wakina yani striker wapo, unakuja kuchezesha viungo watupu. Wewe viungo watupu nyumbani wanakupeleka wapi viungo watupu?
Inabudu ndo anacheza.
Haiwezekani, haiwezekani, huwezi kupata ushindi na unaogopa nini? Kocha leo mimi nimemvua vyeo vyote ambavyo nilikuwa nahitaji kumpa vyeo kwa kufika robo finali, lakini kwa hivi kwa kweli tutafika.
Yaani kwamba ushakata tamaa ya kufika robo finali?
Lazima nikate tamaa. Huwezi kupoteza point tatu nyumbani kwako. Nyumbani.
Ndio.
Hakuna mwingine zaidi ya Simba.
Kwa pira tatu limefeli.
Yaani pakubwa mno kwa kweli. Haiwezekani.
Hamna imani nalo tena. Mechi moja tu ndio ya kwanza hii ya makundi bado.
Yaani ukipoteza mechi moja ni kubwa sana kwa nyumbani, ukipoteza mechi moja ni kubwa sana kwa nyumbani. Hakustahili kupoteza, bora angalau utoe hata suluhu kama Tunis wametoa suluhu nyumbani, umeona? Kwa sababu haiwezekani nyumbani wewe ufungwe. Yaani umejiandaaje mpaka unafungwa nyumbani, umejiandaa vipi? Yaani inatuuma sana kwa kweli I say.
Lakini Sakho ulikuwa mnatamba sana, mnasema nyinyi ili kundi kwenu jepesi, haya ndo mambo yenu mliozoea. Mapema sana mmeanza kukata tamaa vipi sasa?
Tunakata tamaa kulingana na kocha jinsi mwenendo wanaotupangia mechi ya kwanza. Huwezi kupanga bila striker mechi ya kwanza. Mimi kwanza, cha kwanza ndugu zangu, namkataa kwanza kocha. Cha pili, yani huyu Elie Mpanzu huyu kwa kweli aniache kwanza, ule katumwa.
Mpanzu mliosema mtu
Haiwezekani Mpanzu unacheza Mpanzu kama vile yani huyu kwanza alikuwa anataka kwenda Yanga, bora twende Yanga.
Mpanzu leo hapo mtani.
Yaani mimi nasema kutoka moyoni, mimi namsema kabisa Elie Mpanzu sio sahihi kwa Yanga, kwa Simba la aende Yanga alikokuwa anataka kwenda, kwa sababu ile dakika za mwisho alikuwa anataka kwenda Yanga, dakika za mwisho kabisa akambembeleza viongozi wakamng'ang'ania.
Mlimng'ang'ania nyinyi.
Sasa madhara yake ndio haya. Wewe mpira umekosa chance, clear chance ngapi umekosa ambao ilikuwa ni 3-1. Leo hii tunaambulia maumivu, sisi tunaambulia maumivu.
Sasa hapo lawama wapewe nani? Wapewe mwalimu au wapewe wachezaji?
Wachezaji na walimu na mwalimu wake, yani wachezaji, baadhi ya wachezaji kwa kweli hajatufanyia fair kama Elie Mpanzu. Kweli tunasema ukweli, na kocha pia vile vile lawama tunampa yeye, kwa sababu kocha huwezi kupanga viungo watupu.
Si ndio pira la Pantev, unasema pira la sabu.
Hakuna kitu kama hicho. Mpira huu ni klabu bingwa, sio ligi kuu hii, sio ligi kuu. Hii sio ligi kuu.
Kwa hiyo Pantev
Hatoshi kwa Simba yetu. Yaani yeye hatoshi kwa mtindo huu, hatutaingia robo finali kwa mtindo huu. Kwa hiyo atuache kwanza. Yaani mimi kama mimi Sakho Simba nasema simuhitaji Soa wala huyo Elie Mpanzu. Nani kocha samani, kocha na Elie Mpanzu pia vile nimevurugwa kweli. Na asanteni sana ndugu zangu.